Ama tangaza neno la ufufuo. Kama wanaweza kufufuka na wafufuke, kama hawafufuki toa nje. Hamna watu hapa, kwa sababu utakuwa unatoka unatumia nguvu kubwa, mavuno yanakuja, kuna mtu anamwaga sumu, hailiki tena. Unashangaa watu waliokuja wana heshima, wana nidhamu, baada ya mwezi unashangaa anakuja. Mwanzo alikuwa anakuja, Bwana Yesu asifiwe mama, baadaye utasikia Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameshaanza kukuona saizi yako. Amepewa kichwa na watu wale waliokufa tayari wamempa kichwa cha kufa na yeye ili wafe wote. Na wale waliokufa wana bidii ya kuhakikisha wameua, kwa sababu wakiacha wanapitwa, si unajua? Kwa hiyo wanakuwa watafanya mbinu zote kuhakikisha mnaanzia nyuma yake kurudi nyuma. Na hata lengo la kuambia tumeanza na mchungaji ili nyie muanzie hapo kurudi nyuma, asiwepo mtu anajaribu kupita huku huku, mimi ndo nipo. Kwa unakuta amekaa pale, ameinua mabega yake, yuko vizuri, hajui cha habari za Roho Mtakatifu, alishamsahau miaka iliyopita. Na kwa sababu ameshatengeneza mazingira haya, anakuambia mchungaji zamani hakuwa hivi, zamani alikuwa anaomba, zamani alikuwa na nguvu, unamwona sasa hivi hamna. Yaani anajaribu kuwaonyesha wale wageni kwamba sasa hivi hamna kitu, ila naona mimi nilijua jamani nimepata mahali pa kuabudu, kumbe tena hamna kitu. Maana sasa kama alishapunguza si atakuja atakufa. Alafu mimi sipendi kuhamahama makanisa. Hiyo ndio ilikuwa kauli yangu zamani, sipendi kuhamahama makanisa. Kwa hiyo nikifika chini ya mchungaji, huyo mchungaji anaombewa. Mimi nilikuwa naombea mchungaji wangu, yaani ndani, sio kwamba ninaigiza au ninahamasisha watu tumuombee. Hapana, mwenyewe mzigo niliokuwa ninauhisi ni kama hata wa kumweka mgongoni kama inawezekana, ili ile kazi iendelee. Natamani kuendelea kuwa hapo, kuona kazi inaendelea kwa nguvu siku hata siku. Lakini kuna wengine ndio wanasema ameishiwa, hakuwa hivyo. Hakuwa hivyo. Kifo cha kiroho, waliokufa wana lugha hizo, na kazi yao pia ni kuua. Kazi yao ni kuua. Ninaomba muda ndo unaenda, kama ninaomba nisogee kwenye eneo hili tuangalie namna gani tunaweza kumtolea Mungu. Tumeshaona kupanda katika mlima mtakatifu. Tumeona ni namna gani tunaweza kumtolea Mungu. Tuliona pia habari ya Kaini na Habili kwamba issue haikuwa nini wametoa, lakini ile mioyo Mungu alitafuta kitu ndani yao. Alitafuta kitu ndani yao. Na ndio maana hata Kaini alivyomuua Habili, Mungu akatafuta nani anaweza kusimama tena mahali pa Habili, kwa sababu alikuwa anataka kitu kilichokuwa ndani ya Habili. Akamleta tena Seti ili aweze kukava ile nafasi iliyokuwa ndani ya Habili. Kwa hiyo Mungu kuna kitu alikuwa amekiangalia ndani. Kwa hiyo tumeona. Sasa tunataka tuangalie, ukisoma Mambo ya Walawi sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 7, tunaona maelekezo ambayo Mungu alikuwa akimpatia Musa ya namna gani wanapaswa kuitoa sadaka, akizungumzia sadaka ya kuteketezwa. Akizungumzia sadaka ya kuteketezwa. Sasa katika, mimi naomba nisisome, nikupe kazi ya kusoma. Katika sadaka ya kuteketezwa, unajua kwamba ni mnyama kwanza atachinjwa, yaani maana ya kwamba afe, na pili kama atachunwa na nini, lakini kila kitu katika yule mnyama kimepewa maelekezo ya namna gani kitumike. Yule mnyama atachinjwa, maelekezo Mungu ameyatoa kabisa. Utumbo ufanywe nini, wachune ngozi wafanye nini, nyama gani wafanye nini.
Mungu ametoa maelekezo hayo. Sasa tunachoweza kujifunza sisi leo katika utoaji huu ambao Mungu amekuwa akiwaelekeza wana wa Israeli namna gani wanaweza kumtolea dhabihu ama sadaka zile za kuteketezwa. Tunapomtolea Mungu, lazima thamani ya kile tulichokitoa, ile thamani iondoke ndani ya mioyo yetu. Thamani ya kile tulicho unamtolea Mungu sadaka yoyote ile ambayo amekuelekeza kutoa, lazima ile thamani ya kile ulichokitoa kiondoke ndani ya moyo wako. Umetoa shilingi 100,000, ile thamani ya 100,000 inapaswa iondoke ndani ya moyo wako. Kwa maana ya, yani naweza kutumia lugha hiyo kama ya iteketee ndani ya moyo, isiwepo, ibaki majivu, yani baki hamna kitu. Ile thamani ya kile ulichokitoa kiondoke ndani ya moyo wako. Namaanisha umetoa nyumba yako nzuri kwa ajili ya Bwana, ondoa thamani ya ile nyumba ndani ya moyo wako. Usipofanya hivyo, kitakachotokea, ile thamani inabaki ndani ya moyo, lakini nyumba imetolewa. Thamani inabaki ndani ya moyo, lakini nyumba, thamani inabaki ndani yako, lakini nyumba imetolewa. Utakapopita na mtu yoyote karibu na hiyo nyumba, hii nyumba nilimpaga mtumishi, alikuwa hana pa kukaa. Kila unayepita naye, hii nyumba nilimpatiaga, kwa sababu ile thamani bado ipo ndani yako, inaishi. Ile sadaka bado inaishi, haijafa ndani yako. Na isipokufa ndani yako, hauna baraka unaweza kuzipokea. Ndio maana Mungu alikuwa anatoa kanuni hiyo, iteketee. Yaani maanake kusiwepo na kitu kinabaki kabisa. Kama ni ng'ombe anatawanywa tawanywa, hiki kiende hivi, hiki wale hawa, hiki kifanywe hivi, hiki kiteketee, kusiwe na kitu chochote kitambakia yule aliyetoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata tukimtolea Mungu wetu leo, lazima thamani ya kile tulichomtolea, ile thamani ife ndani. Naeleweka? Ile thamani ya kitu ife ndani. Hiyo thamani isipoisha ndani, ukiwa unatoa fungu la 10 la milioni 1 ni shilingi 100,000. 100,000 ina thamani kubwa kuliko 900,000 iliyobakia. Hawamjui? 100,000 inakuwa nyingi. Mtu anaona yani hii 100,000 ingekuwepo kama vile ingefanya kila kitu. Thamani ya 100,000 inakuwa kubwa kuliko kile ulichobaki nacho. Yaani unapomtolea Mungu na hukuondoa thamani ya kile, hutaona kama umebaki wewe hata na nyingi, wala hutaona kama umemtolea kidogo, wewe utaona umetoa nyingi. Lakini walioua thamani ya kile walichotoa ndani yao, kila saa anajikagua, hii tu ndo ninayo. Yaani anaona aibu kutoa, yani kila akijikagua anaona ndo nilicho nacho, lakini moyo wake kabisa anaona yani ni kidogo, hakitoshi. Lakini kuna mtu mwingine anasema, Bwana, anakagua, hata tukitoa kwani inaenda wapi? Ngoja nipunguze kidogo, nitatoa 50,000 badala ya. Lakini kuna yule aliyeua thamani ya kile anachokitoa ndani yake, haoni. Wakati mwingine anaona fungu la 10 sio lazima kutoa ile neti, Ninatoa zaidi kwa sababu kwani mbona Kristo alitoa nafsi yake? Kwani mimi naweza kutoa nini? Yaani ninaweza kutoa 150,000 badala ya 100,000. Ile thamani imekufa ndani ya mtu, lakini ile thamani ya vitu inapoendelea kuwepo ndani ya moyo, inaonekana kile kinachotolewa kwa Bwana ni kikubwa kuliko kile kinachobakia. Jamani, hivi 900,000 na 100,000 ipi kubwa? Lakini tukitoa katika namna ambayo hujawahi kusikia mtu anasema, jamani, ada ya watoto sitapunguza hii. Kama vile hiyo 100,000 inatosha ada. Yaani sitapunguza, Bwana Mungu nitampatia wakati mwingine. Hii sasa hivi siko tayari kupunguza. My dear, bado sadaka inaishi ndani. Inapaswa iteketee ndani ya moyo. Unapoamua kumtolea Mungu, yani toa kama ambavyo mama anasema, unapaswa kuwa mwenda wazimu, usitake kueleweka na watu kwamba watu wakuelewe. Toa katika namna hiyo kwamba mimi ndo nimeamua kumtolea Mungu na ninatoa. Na tumeshaona kwamba utoaji, hatuwezi kutoa tu ili mradi tunatoa, na mwingine huenda akaondoka na maneno haya akaenda kutoa zaidi na zaidi na zaidi, lakini bado kanuni ni kutoa katika mlima wa Bwana. Ninaomba tusome katika kitabu cha, nilishazungumza kwamba Mungu anaangalia ile hazina ya ndani ya moyo, anaangalia hapo. Ukisoma kwenye Mathayo 5:23 na 24, anasema kama unakuja utoe sadaka yako, lakini una mtu una neno naye, iache kwanza, usitoe, nenda kapatane naye kwanza, alafu utoe. Kwa hiyo shida sio kile tunachokitoa, shida ni mioyo. Kwa hiyo tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Tunaona pale Mungu anamwambia, taanzia tu mstari wa kwanza, tunaona Mungu anamwambia Abraham, yule mwanao unaompenda Isaka wa pekee, nenda kanitolee katika mlima wa Moria. Nenda ukamtoe katika mlima wa Moria. Ibrahim pasipo kujiuliza akamchukua Isaka akaondoka naye. Kama ni mimi na wewe, kama ni mimi, labda wewe unaweza. Kama ni mimi, baba, nimeambiwa ndo nikatoe mtoto, mfano, ningejiambia siko tayari kuona akiwa anakata roho. Si unajua Hajiri alichokifanya wakati alipoona Ishmaeli anazidiwa, yaani unakuwa hauko tayari kumuona anakata roho au uelewi anauawa kivipi mbele yako. Kwa hiyo ungesema nyewe watenda kazi, mpelekeni mpaka mlima wa Moria, alafu mkifika mumfanyie kama Bwana alivyosema. Lakini Abraham akamchukua Isaka akaondoka naye, hakujiuliza, akafika mpaka mlima Moria akiwa tayari kumchinja, kufanya kama Bwana alivyosema. Ndipo Bwana alipomwambia usimdhuru, kondoo huyo hapo atakufa badala yake. Hiyo ilikuwa inaonyesha vile ambavyo Yesu atakufa kwa niaba yetu ama badala yetu. Sasa tunaona kwamba Ibrahim kulikuwa na uwezekano angetuma hiyo sadaka kwa namna yoyote, au angemwambia Bwana mchukue tu, lakini Ibrahim akamchukua kuondoka naye mpaka mahali ambapo Bwana amemwelekeza. Akafika mpaka hapo alipoelekezwa atoe hiyo sadaka. Kwa hiyo katika mlima wa Bwana ndipo palipo na maelekezo. Hapo ndipo ambapo unaweza kupokea maelekezo ya nini ambacho unapaswa kufanya, na ni maelekezo sahihi kabisa. Kwa hiyo nje ya hapo utadhani umetoa kama ulivyotakiwa, lakini kumbe hujaweza kutoa kama ulivyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika eneo hili la utoaji nimezungumza vile ambavyo sisi wenyewe tunapaswa kutoa ile hazina iliyo ndani ya mioyo yetu. Kila unachokipokea unapaswa kukitoa.
Lakini pia nimezungumzia katika vile tunavyovitoa, vile ambavyo tunasema tunampa Bwana. Bwana havipokei hivyo. Mungu anakataa sadaka mpaka leo, sijui kama wewe unajua. Anakataa mpaka leo. Ni kwa vile hauhitaji kuongea naye amepokea au hajapokea, lakini anakataa mpaka leo. Ni kwa vile wewe hutaki kujua kinachoendelea, lakini mpaka leo Bwana anakataa. Kwa hiyo kwa sababu gani? Mioyo yetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie, anza kutoa ile hazina iliyo ndani yako. Nimesema hata kama hauna kitu, hata kama unaona we huna, bado kuna hazina iko ndani ambayo ungeweza kuitoa. Kwa hiyo ninaomba niishie hapa kwa somo hili siku ya leo. Nimeshatembea sana, pia nadhani hata sidhani kama bado niko ndani ya muda. Ninaomba niishie hapo, lakini ona kwamba unapokea nini. Uko ndani ya kanisa, unafundishwa Januari tu Disemba, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, unakula tu, unakula tu, unakula tu. Unaweza kujiuliza katika mambo hayo mawili, umedumaa au umekufa? Umedumaa au umekufa? Kama unahisi hali ulio nayo ni ya kufa, bado lipo tumaini. Hata mifupa mikavu iliweza kuishi tena. Bado liko tumaini. Hata ikiwa mti umekatwa, unaweza kuchipuka tena. Kwa hiyo tumaini lipo katika kongamano hili. Ikiwa unahitaji ufufuo, basi yuko Yesu ambaye ndiye ufufuo. Ataachilia ndani yako, utaishi tena. Lakini utakapoishi uyatende haya. Na kama umedumaa, anza kutafuta ni namna gani unaweza kukua, utoke hapo mahali. Amen. Tusimame niweze kumshukuru Mungu ili tuendelee na kipindi kinachofuata. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa wema na kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu unayeweza. Asante Bwana kwa vile ambavyo umesema nasi katika somo hili, katika kipindi hiki, kwa ajili ya somo hili la utoaji. Mungu wetu na Baba yetu, najua hata mimi mwenyewe kuna namna nilivyokuwa ninafahamu utoaji. Sema kuna yule atawanyaye na akaelekea uhitaji, kuna yule atawanyaye akaupokea akakusanya, lakini kuna yule ambaye anakusanya alafu akajikuta ametawanya. Mungu wetu na Baba yetu, kuna wakati tulifahamu kama tunakusanya, lakini kumbe ndivyo tulivyopoteza, kumbe ndivyo tulivyotawanya. Tukasema ngoja tukue mwaka huu, ngoja tuendelee mwakani, ngoja tuendelee mwaka ujao. Kumbe ndivyo tulivyoendelea kudumaa na hata kufikia kifo cha kiroho. Tumejiona tumedumaa tena katika maeneo mbalimbali, huduma zetu hazikui tena, hatuongezeki tena, tumekuwa watendakazi wale wale mwaka hata mwaka. Lakini siku hii ya leo neno lako limekuja ili uturudishe tena, ili uturejeshe tena, ili ufufue kile kilichokufa ndani yetu, ili urejeshe kile kilichodumaa ndani yetu. Neno hili ya Bwana likawe ndani ya mioyo yetu kama mbolea, kama maji, pakatifuliwe, ili ile mbegu iliyo ndani yetu ipate kuanza kuinuka tena, ikafikia hatua ya kuzaa matunda katika jina la Yesu. Neema yako Baba ikatutosha hata katika somo hili tunapoendelea kujifunza, tukakue katika haya, ukatupe neema ya kuyaishi na kuyatenda kwa ajili ya utukufu wako. Sante Bwana hata kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea. Mkono wako ulio na nguvu na uweza ukaendelea kudhihirika na kuthibitika Bwana, hata kwa mtumishi wako ambaye Bwana anakuja, ukaendelea kupaka mafuta yako yaliyo mabichi na kuendelea kufungua ile hazina yako ili tuweze kula na